Wewe mwanamke, hivi utaacha uhuni lini? Naongea na wewe mbwa. Yaani unatoka nyumbani asubuhi mpaka muda huu, uhuni utauacha lini? Umenisahau. Nakuuliza tena, umenisahau? Yaani umetoka asubuhi mpaka sasa hivi hujarudi nyumbani. Umalaya utaacha lini? Nakuuliza, umalaya utaacha lini? Umezaa watoto 7, tena ni mjamzito, hautosheki? Hautosheki na mimi? Nakuuliza, nikusamee? Nikusamee nini? Umenisahau? Nakuuliza, umenisahau? Umenisahau? Nisikilize, nisikilize, ninakupa dakika 10 uwe nyumbani. Umenipikia tayari kwa kula. Unanielewa?
Sawa.
Unanielewa?
Nakuelewa mume wangu. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Yananikuta haya. Kwa nini mimi? Kuni nafata mbali, nikirudi naambulia kipigo. Lini nitatua mzigo huu? Na nani atanitua mzigo huu? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Yananikuta haya. Kwa nini mimi?
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwana mazingira, baba yangu Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu aliyedhamiria kulivusha taifa hili kwenye masuala ya nishati, kaka yangu kipenzi Doto Biteko, waziri wa nishati, Mama Chatanda, na kutambua kwa nafasi yako kwa niaba ya wanawake, wakuu wa wilaya wanawake, wakuu wa mikoa, wakurugenzi. Mama huyu anasema kwa nini yeye? Nani atamtua mzigo huu? Atatuliwa mzigo huu lini? Jibu lake ni sasa, na atakayemtua mzigo wa kuni huu ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakati unapambana kwenye kila mkoa kupanda miti, kuna mwanamume mmoja anampiga mwanamke huyu Kwa sababu amechelewa kukata miti yako. Ndiyo maana yake. Wakati tunawasha umeme kwenye vijiji vyote vya Tanzania, tukiwa kwenye mchakato wa kwenda kwenye vitongoji sasa, bado kuna mwanamke mmoja anatumia nishati hii ya kuni. Nataka nieleweke ndugu zangu wa Tanzania, hii ajenda sio ajenda ya maskhara. Miaka 30, miaka 10, 20 nyuma, kuni tulikuwa tunachukua dakika 5 tu, unarudi nazo. Kadiri siku zinavyokwenda, kuni na umbali unaongezeka. Mama huyu amefata kuni asubuhi, anarudi jioni hii tena mjamzito. Eti mume wake anasema nakupa dakika 10 uwe umeshanipikia chakula nile, na amemwita mama huyu malaya. Neno kali kabisa akatumia. Uongo kweli wanawake? Nataka niwaambie mashujaa wote duniani, mashujaa wote duniani wametoka kwenye tumbo la mwanamke. Wote, mashujaa wote duniani wametoka kwenye tumbo la mama. Hata jogoo alianza na yai kwanza, kisha kifaranga kwenye mbawa za mama yake akatunzwa, akalelewa, akakua. Jogoo yule akaamka, akaamsha ulimwengu. Watu wakasema jogoo shujaa, lakini wamesahau alitunzwa kwenye mbawa za mama yake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mama huyu ameondoka asubuhi, amerudi jioni, anakoga matusi, anaitwa malaya kwa sababu ya kuni ambazo pia ni hatari kwa afya yake. Ikiwa dunia inahamasisha matumizi ya nishati safi endelevu na champion akiwa rais wa nchi hii, nataka niwaambie mama zangu, tunapoendelea kutumia nishati chafu, kwanza ni hatari kwa maisha yetu, inapunguza siku za kuishi. Lakini ule moshi tunaouona kule juu angani, ule moshi tunaouona kule angani, rangi yake ndiyo vile vile ilivyo inaingia kwenye mapafu ya mama. Utafiti tunaambiwa ukienda ICU vitanda vinagombaniwa na wagonjwa wenye matatizo ya kupumua. Watu zaidi ya 33,216 wanakufa kila mwaka kwa matatizo ya kupumua, na wengi wao ni kina mama kama huyu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama nilikusikia vizuri na Mheshimiwa Rais mlisema mnataka mbadilishe matumizi ya nishati hii kutoka 5% mpaka 80% mpaka 95%, si ndio Mama GWAJIMA? Kwamba matumizi ya nishati safi yafikie 80% mpaka 95% tutakapofika 2033. Inawezekana. Huyu mama leo analia, na leo mheshimiwa uko hapa, kakangu BITEKO uko hapa, nishati inakuhusu, naibu waziri uko hapa. Kwa nini mama huyu Asiwe mmoja kati ya makundi ya wajasiriamali wale akatuliwa kuni hizi kichwani na akapewa nishati safi. Kama tunataka kutua kuni za mama huyu, za Watanzania hawa, za mwanamke huyu, nimuombe mwanamke huyu, simama, simama mama, nchi iko hapa. Kwa nini huyu? Inasema kwa nini yeye?
Kwa nini mimi?
Kwa nini yeye? Kwa nini yeye?
Kwa nini mimi?
Lini?
Yananikuta haya. Kwa nini mimi?
Asante Wizara ya Nishati. Asante Rais Samia. Asante Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais.
Oh, nishati safi ni nguzo inakwenda kumtua mama kuni kichwani.
Ni nguzo.
Nishati safi ni nguzo inakwenda kumtua mama kuni kichwani.